Hapo Disemba 31, ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona uliripotiwa kwa mara ya kwanza katika mji wa Wuhan, jimbo la Hubei nchini China, baada ya karibu watu 60 kupimwa na matatizo ya kupumua. Maafisa wa mji walisema virusi vilianza katika soko la kuuza wanyama hai na samaki mjini humo. Na ni hadi hapo Januari 4, 2020 ndipo shirika la afya duniani WHO liliporipoti kwa mara ya kwanza kuanza kwa mlipuko huo. Ujumbe wa maafisa waandamizi wa WHO ukiongozwa na mkurugenzi mkuu Tedros Adhanom Ghebreyesus ulitembelea Beijing kupata habari za kina baada ya tume ya wataalamu wa shirika hilo kutembelea Wuhan ili kupata habari za kitaalamu na jinsi China inakabiliana na ugonjwa huo. Ni Januari 9 ndipo maafisa wa China wakapatia virusi hivyo jina la nCoV na baadaye kupewa jina la SARS-CoV-2 kwa vile virusi hivyo vinafanana na vile vilivyosababisha ugonjwa wa SARS mwaka 2002 huko huko China.
The last three COVID-19 patients in the ICU at the Wuhan Pulmonary Hospital have all tested negative for the virus following week Medics are transferring them to disinfected transitional.
Karibu na mwisho wa mwezi Januari, ugonjwa ukawa umeshavuka mipaka ya China na kusambaa hadi Thailand, Japan na Korea Kusini. Januari 23, serikali ya China ikachukua hatua ya kwanza kufunga kabisa mji wa Wuhan na siku chache baadaye jimbo la Hubei. Na mtu wa kwanza kuambukizwa hapa Marekani iliripotiwa wakati huo huo katika jimbo la Washington, lakini ni mtu ambaye hakusafiri kokote kuelekea China. Hata hivyo, wiki hiyo hiyo mtu wa kwanza kuambukizwa Ulaya ilikuwa nchini Ufaransa. Kufikia tarehe 30 Januari, WHO ikatangaza dharura ya afya ya umma kimataifa kutokana na virusi hivi vipya na kuanza kutoa ripoti ya hali ya mambo, ambapo kulikuwepo na watu 7,818 walioambukizwa na ugonjwa ukiwa umesambaa katika mataifa 18. Februari 11, WHO ikaupa ugonjwa huo jina la COVID-19 na tangu wakati huo ugonjwa ukaenea katika nchi mbalimbali za dunia. Italia ikiwa nchi yenye wagonjwa wengi zaidi kuliko China wakati huo, na mgonjwa wa kwanza katika nchi ya Afrika alipatikana nchini Misri. Machi 11, WHO ikatangaza COVID kuwa janga la dunia na kuzitaka nchi zote kuchukua hatua za kupunguza kuenea kwa virusi hivyo, ingawa imeonya kwamba itachukua muda kwa ugonjwa huo kutoweka.